Ng'ombe hawa wamekwisha pandisha mbegu kwa majike karibu 178 hivi. Sasa hii ni matumaini makubwa, kwa sababu zamani tulipokuwa tukitumia hii mbegu tunaita ya kienyeji au mbegu ya asili, ni mbegu ndogo ambayo haikui tena, inatumia muda mrefu kukua. Hivi basi tija yake sio kubwa. Kwa hiyo ni vema sasa tuongeze tija hata kwa upande wa mifugo, kwa maana kwamba ng'ombe huyu anafikia kilo 800 mpaka 1000. Lakini hapo awali tulikuwa ng'ombe zetu ana kilo 200, 150 mpaka 200, hazidi hata 300. Sasa tunaona kabisa kwamba hata uhalisia wenyewe ukimuuza ng'ombe huyu ambaye ana kilo 800, 1000, na tija yake ni kubwa sana.
Kiujumla tulipokea madume 40 ambayo thamani yake ilikuwa ni milioni 100, na kila kijiji kilipata madume 10. Haya, na kwa faida yake kwa madume haya sasa lengo lilikuwa ni nini? Lengo liko pale pale kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wananchi wetu wanafuga mifugo mingi lakini yenye kilo chache. Ng'ombe wetu sisi kwa asili, ng'ombe wa Kisukuma hawa wana kilo kati ya 250 mpaka 300, 150, lakini pia anachukua miaka 3 au 4 mpaka umuuze. Lakini madume haya watoto wao ambao watawazaa na watoto wengine ambao watazaliwa, uwezo wa kufikisha kilo kutoka 700 mpaka 1000 kwa ng'ombe mmoja. Kwa hiyo utagundua kwamba kumbe huyu ng'ombe akitunzwa vizuri, badala ya kuwa na ng'ombe wanne ambao ni wa kilo 250, mtu atakuwa na ng'ombe mmoja.
Kwa kweli tunashukuru. Tulikuwa na ng'ombe wa kienyeji, sasa hivi hawa dume wameshaanza kubadilisha, wametuwezesha tubadilishe huu ufugaji wetu ili tuwe na ufugaji wenye faida. Ng'ombe watano una faida kuliko kuwa na ng'ombe 1000, lakini faida yake ni ndogo. Tunashukuru kwa kweli serikali imetuwezesha.
Hivi tuna idadi ya majika ambayo yamepandwa yanafikia 58. Tunashukuru mradi kwa sababu unaenda kutubadilishia sasa koo za ng'ombe wetu ambao walikuwa ni wadogo wadogo, wanaenda kuwa wakubwa wakubwa ambao wanaweza kufikia kilo nyingi sana hata kwenye minada yetu. Tunaona kwamba ni mradi ambao ni mkombozi kwa wafugaji wote.
Tunafurahi sana, tunashukuru sana. Unatuboresha kutoka kwenye ng'ombe ndogo ya kilo chache, tumepata madume ya kutuzalishia ng'ombe ziwe kubwa kubwa. Tuko kwenye borani sasa, tunawezeshwa na serikali, tunashukuru sana. Faida yake sasa ni kupata mbegu kubwa kubwa, kuacha zile ndogo ndogo. Tunafurahia na hizi borani hizi zinatuwezesha vizuri sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.